Mi pia nilikuwa nakusubiria wewe uweze kuzidisha sauti ya TV yako tuniweze kukwambia Jumatano nyingine leo hii imewadia, na karibu katika Mzuka Jackpot iliyo kispecial zaidi kwa ajili ya wale wapenda nao. Unampenda nani? Mama, baba, mchumba, mume au jirani? Wewe utaamua ikiwa mimi nitakupigia simu na kupa salamu njema ya kwamba umeingia katika Mzuka Jackpot ya Jumatano ya leo. Jina langu naitwa Musa wa Hussein. Wewe unaitazama hujachelewa bado, kwa maana unaweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi ni kwenda kuicheza Tatu Mzuka. Kwa maana unapocheza leo, hata kama usipoingia kwenye hii jackpot, kumbuka kwamba jackpot ya tarehe 26 gari aina ya Toyota Wish inakwenda kutoka. Ni sisi tunauza gari kwa shilingi 500 tu. Ebone, huu ni msimu wa upendo, mwezi wa kurudisha shukrani kwa wote tuwapendao. Na Tatu Mzuka tunalenga kuhakikisha tunatoa mamilioni kwako na kwa umpendaye kwa mwezi mzima. Shiriki sasa ushinde hadi milioni 6 ndani ya dakika 5 na upate nafasi ya kushiriki katika Mzuka Jackpot inayofanyika kila siku ya Jumatano, ambapo watu watatu na wawapendao watatu wanashinda mamilioni pamoja na nafasi ya kushinda gari mpya aina ya Toyota Wish siku ya tarehe 26 mwezi huu. Onyesha upendo kwa uwapendao kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Ukishinda na upendo unashinda pia.
Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba ya bahati ya wiki hii ni namba 084. Kama ulicheza namba 084 kwa mpangilio wote, aidha hata 804 au 480, simu yangu inakuhusu. Gurudumu lizunguke tena nikampate mshiriki wangu wa kwanza kati ya watatu ambao leo hii tunakwenda kucheza nao hapa. Huku kuna mijihela tena ya kutosha kabisa. MONYS 3. Tumtafute kwenye line. Hello.
Halo.
Habari?
Nzuri.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani tafadhali?
Unaongea na Salome.
Salome nani kutoka wapi?
Salome kutoka Arusha.
Kutoka Arusha. Salome nani unaitwa?
John Sarakicha.
Okay. Salome, leo hii umekuwa ni mwenye bahati kwa maana umeingia katika Mzuka Jackpot ya kila Jumatano, na wewe ukishinda na umpendaye pia anashinda leo hii.
Eh?
Sasa namna ya kucheza ni rahisi tu, naomba nikupatie maelekezo na nikuondoe hofu kukwambia kwamba tuko chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, na ikiwa utashinda pesa basi sisi Tatu Mzuka ndio tutakao kutumia wewe pesa.
Eh. Eh. Sawa.
Haya, sasa mbele yangu hapa kuna ubao ambao una namba, na namba zenyewe ni namba 1, 2 na namba 3. Sasa una nafasi moja tu kuchagua namba nilizokutajia, aidha namba 3, 2 au 1 au 1, 2, 3.
Eh.
Chagua kibao kimoja hapo kati ya hicho, alafu mimi nitakwambia umeshinda shilingi ngapi Salome.
Eh. Nichague sasa hivi?
Sasa hivi Salome, alafu mimi nikwambie pia sasa hivi umeshinda shilingi ngapi.
Ah. Namba 3.
Namba 3, safi sana kama ilivyo Tatu Mzuka yenyewe. Salome, namba 3 uliyoichagua umeweza kushinda shilingi milioni 1 taslim, shilingi milioni 1.
Eh. Eh.
Salome, hii umeshinda wewe. Hongera sana Salome.
Asante.
Sasa Salome, la pili, mimi na hakika kwenye Valentine hii kuna yule umpendaye.
Eh. Sawa.
Wewe umpendaye ni nani ambaye ndio Valentine wako kwenye mwezi huu wa pili?
Anaitwa Nancy. Nancy.
Huyo Nancy ni Nancy nani na ana umri wa miaka 18?
Ni mtoto wangu.
Ni mtoto wako eh? Safi kabisa.
Eh.
Sasa inabidi ucheze kwa ajili ya Nancy hivi sasa, alafu nikwambie pia Nancy ameshinda shilingi ngapi kupitia wewe ambaye unampenda, na utampa salamu ya kwamba kwa sababu unampenda kwenye msimu wa Valentine basi na wewe pia ameshinda.
Eh. Eh. Eh.
Sawa sawa?
Sawa.
Haya, kama ilivyo pale mwanzo Salome, kwenye ubao kuna namba 1 tena kuna namba 2 pamoja na namba 3.
Eh.
Chagua namba yako ya bahati kwa ajili ya mwanao.
Eh. Na Namba 1.
Namba 1. Safi sana. Namba 1 walioichagua leo hii, ninayo furaha kukuambia kwamba mwanao kipenzi Nancy yeye ameweza kushinda shilingi 300,000. Nikupe hongera, hongera sana.
Asante.
Haya, huyu leo hii amekuwa ni wa kwanza mwenye bahati. Wa pili mwenye bahati atakuwa ni nani? Gurudumu la bahati lizunguke. Mwenye bahati ni mwenye tikiti MXGZGN. Tumtafute hapa. Hello.
Halo,
Hello, habari?
salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani tafadhali?
Unaongea na Jacqueline
Jacqueline nani kutoka wapi?
na Kilingo kutoka Changanyikeni, Dar es Salaam.
Safi. Jacqueline, leo hii Jackie umekuwa ni mwenye bahati kwa maana ya kwamba umeingia katika Mzuka Jackpot ya kila Jumatano, na kwa kufuata maelekezo yangu rahisi huenda ukashinda mamilioni ya pesa wewe pamoja na yule umpendaye.
Yes. Eh, yes. Yes.
Sawa sawa Jackie?
Yes. Sasa.
Haya. Sasa Jackie, katika ubao wangu hapa mimi nina namba, na namba nilizosaliwa nina namba mbili tu.
Ehe.
Kuna namba 1 na namba 2, au namba 2 na namba 1. Wewe utakachotakiwa kufanya ni kuchagua kati ya hizi namba nilizokutajia Jackie, halafu mimi nitakwambia umeshinda kiasi gani cha pesa.
Eh. Okay.
Rahisi tu hivyo Jackie.
Namba 2.
Namba 2. Safi sana Jackie.
Yes.
Thank you so much. Jackie.
Yes.
Namba 2 uliyoichagua Jackie leo hii umeweza kushinda shilingi milioni 3.
Eh.
You can imagine. Hongera sana Jackie.
Asante.
Hongera, hongera sana. Sasa leo imekuwa ni siku nzuri kwa maana ya kwamba wewe ukishinda na umpendaye naye pia anashinda.
Asante sana. Eh.
Valentine wako wewe ni nani kwenye mwezi huu wa pili?
Yes. Mume wangu
Mume wako anaitwa nani?
anaitwa Johnson Mwakipesile.
Safi. Sasa hivi unakwenda kucheza kwa ajili ya Bwana Johnson, na yeye pia anaweza akashinda mamilioni ya pesa kama wewe au malaki ya pesa.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya. Kwa upande wa mumeo huku umpendaye kuna namba 2 pamoja na namba 3.
Mhm.
Kuna namba 2 na namba 3. Kati ya namba 2 na namba 3 unamchagulia namba gani umpendaye?
Mm. Namba 3.
Namba 3. Safi kabisa.
Mm.
Namba 3 uliomchagulia umpendaye, leo imekuwa ni siku yenye bahati sana.
Mm. Mm. Eh.
Umpendaye naye pia ameshinda shilingi 200,000 kutoka Mzuka Jackpot.
Eh.
Hongera sana.
Asante.
Basi Jackie, utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata.
Sawa.
Kuwa na siku njema na msalimie Valentine wako.
Asante.
Haya, huyu alikuwa wa pili leo hii, naye pia kashinda na ampendaye ameshinda. Lakini kabla ya yote, kwanza tukapata ripoti zenye msisimko wa ajabu. Ripoti za wiki hizi zikoje? Ni ripoti za ushindi tu.
Nilibahatika kushinda kiwango cha shilingi milioni 2, lakini pia nikaambiwa nicheze tena. Nilichagua kibao cha namba 2, nikawa nimeshinda milioni 500,000. Kwa hivyo nataka nikamsurprise dada yangu, nikaonyesha upendo wangu kwake. Kwa hiyo ni siku ya furaha sana kwangu na naamini itakuwa ni siku ya furaha pia kwake, kwa sababu naamini hiki ni kiwango cha pesa ambacho kinaweza kikamsaidia kwa namna moja au nyingine kwenye biashara yake anayoifanya. Salama.
Salama kwema.
Kwema, njoo.
Eh bwana, asante.
Mambo yanasemaje?
Safi.
Nimebahatika mimi kushinda shilingi la milioni 2. Kuja kukusurprise kama zawadi ya Valentine Day.
Kwa ni za kwangu zote.
Zote ni za kwako. Hizi pesa zote ni za kwako. Kwa hiyo
Hivi kumbe haya mambo waga ni kweli.
inawezekana tu, inawezekana kabisa.
Kweli. Kwa kweli leo nina furaha kubwa sana. Sikutegemea. Mpaka nilikuwa namuuliza hizi za kwangu zote. Leo ni surprise nzuri sana. Nimeshindwa hata kuziweka ndani, yani nimezishikilia tu, mkono unatetemeka.
Kuna kitu ambacho sitoweza kusahau kwa sababu kiligusa maisha yangu moja kwa moja. Nilikuwa ni mgonjwa sana, sijiwezi, na yeye alihusika kunibeba mimi na kunipeleka hospitali. Ni kitendo ambacho kilinigusa na ni kitu ambacho kiliacha alama kwenye maisha yangu kupitia yeye.
Tuko wengi sana, sisi ni ndugu wengi. Tumboni mwetu tuko 6 japo tuko 5 sasa. Lakini kanichagua mimi. Ni nafasi ya pekee.
Ukishinda na upendo unashinda pia.
Tatumzuka.
Hizo ndizo zilizokuwa ripoti za wiki hii. Sasa tukalizungushe tena gurudumu la bahati, alafu tuweze kukamilisha na yule watatu leo hii atakuwa nani na kutokea wapi? Abana jua.
Mwenye bahati ni mwenye tikiti Q namba 8 KNZE. Tumtafute kwenye line mwenye bahati leo hii anakwenda kutufungia wale wakamilifu wetu watatu. Habari yako brother?
Halo.
Habari?
Halo, sasa
Salama kabisa. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani tafadhali?
unaongea na Lucas.
Lucas nani?
Lucas Mbosso.
Kutoka wapi Lucas Mbosso?
Niko Kunduchi.
Safi. Lucas Mbosso, leo hii umekuwa ni mwenye bahati kwa maana umeingia katika ile Mzuka Jackpot ya kila Jumatano. Sawa sawa ndugu yangu Lucas.
Ndio.
Sasa Lucas, leo hii kwa maana wewe ndio umekuwa ni mshiriki wetu wa tatu katika jackpot, nimebakiwa na kibao namba 1 kwa ajili yako. Naomba unipe ridhaa nikifunue alafu nikwambie umeshinda shilingi ngapi. Uko tayari Lucas?
Hebu niambie.
Haya. Lucas kutoka Kunduchi ndugu yangu. Lucas ye.
Na.
Umeweza kuondoka na shilingi milioni 2 taslim bwana ndugu yangu. Hongera sana Lucas.
Asante sana. Nitazipateje?
Tulia hapo hapo. Wakati wewe umeshinda shilingi milioni 2 Lucas, eh?
Eh? Eh.
Katika msimu huu wa Valentine, nani ni Valentine wako?
Mimi na mke wangu anaitwa Siwa Abdalla.
Safi kabisa. Anaitwa nani?
Siwa wangu Abdalla.
Si wangu Abdalla. Sasa kwa kuwa wewe umeshinda na leo hii ni kwamba umekuwa ni mwenye siku nzuri na umpendaye anashinda pia. Sasa nako pia katika raundi hii kuna kibao namba 2 tu ambacho kimesalia, ambacho naomba ridhaa yako nikifunua alafu nikwambie mpenzi wako, mkeo, lazizi wako naye pia ameshinda kiasi gani kupitia wewe.
Ndio.
Upo tayari kwa ajili ya hilo?
Sasa. Niko tayari.
Haya. Ndugu yangu
Naam.
mkeo umpendaye naye pia kwa kuwa wewe umeshinda katika msimu huu wa wapenda nao, na mkeo naye pia ameshinda shilingi 500,000 katika Mzuka Jackpot. Hongera sana.
Asante.
Basi na utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako hizi pamoja na za yule umpendaye mtazipata. Sawa sawa.
Sawa.
Huyo amekuwa watatu leo hii na ni mwenye bahati kiukweli ya mtende kwa kushinda mamilioni ya pesa. Haya anayarudisha nyumbani. Wewe unakwamia wapi kama ulikuwa maleo kwenye kupata haya mamilioni ya pesa? Kumbuka tarehe 26 pamenoga ile mbaya. Gari mpya. Ukishinda na upendo unashinda pia.
Tatu Mzuka.